Ni moja kwa moja kuelekea katika mchezo ambao unakuja kuchezwa muda si mrefu, masaa machache ameweza kubaki. Niko na shabiki wa Yanga ambaye anajiita shetani wa Yanga. Mambo mzima?
Mambo poa na Mimi ni mzima, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza mimi Kafu amenipa kombe kwamba timu iliyoisha kwenye robo kimataifa kombe lao hili hapa.
Unasema
Kafu amenikabidhi kombe, mpelekeeni Simba ambaye isha kwenye robo ambao ndio maisha yake.
Hili kombe limeandikwaje? Hili ndio kombe la Simba kabisa.
Hili ndio kombe Na tumeambiwa kwanza tuwacheke wanaoisha robo maisha yao yote. Sajili watu nyinyi, tieni hela. Acha utoto. Unaona? Rabi ati mwanangu akiwa Tunduru kule ndo alikuwa anajisaidia kwenye hili kombe la Simba. Simba mmeisha. Alhamdulillah rabbil alamin. Mimi Yanga sasa hivi naonyesha, natangaza nchi. Kama kutakuwa kuna mshabiki yoyote anasema Yanga afungwe kimataifa wa Simba ni mhujumu uchumi. Sisi Yanga sasa hivi ndo tunatangaza nchi. Ni timu peke yake Yanga inayotangaza nchi. Kweli tukiangalia sasa hivi Simba sasa hivi wameisha, wanafungwa na Azam, anasuruna na Mongo. Yaani inamaanisha kwamba hata Kandondo Cup mtaani wakikomaa wana Simba anafungwa. Haki ya Mungu.
Lakini Simba huyu wewe amekufunga unajua.
No, kunifunga Simba nilikuwa na akili ya kimataifa mimi. Ndio maana nikafungwa na Simba. Mimi mwazo yangu yalikuwa na mwaza Mnigeria yule.
Yaani kwamba nyie kufungwa na Simba ilikuwa sio swala la uwezo.
Nilikuwa na mwaza Mnigeria, ndio maana Simba akafanyaje? Akanifunga. Ndio maana kanitoboa tundu, lakini kikombe afanyaje? Achukui. Kwa hiyo ina maana kwamba mimi ndio timu kubwa Tanzania. Na nilikuwa nawaambieni wana Yanga, kuanzia leo weka hela kwa ajili ya kuja kuchukua kikombe cha shirikishi kukileta hapa. Hiyo ni lazima.
Unasema
kikombe cha shirikishi tunakileta hapa. Yaani hiyo ni lazima.
Na ikaja ikatokea shetani wa Yanga. Unasema kwamba kikombe cha shirikisho lazima kije. Endapo ikitokea hakijaja itakuwaje?
No, tunaangalia mfereji. Siku zote maji yakiteremka lazima yateremke. Kwa hiyo sisi Yanga tunateremka, tunaangalia hakuna timu mimi ya kunifunga sasa hivi. Ndio maana kila siku naongea mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto ni sawa na kikosi chote cha Simba. Naona ina maana kwamba mimi naleta kikombe hapa. Mimi kwanza namshukuru sana viongozi wako vizuri. Na nataka niongee lingine, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anaowekeza kwenye mipira, Mungu ampe ulinzi wake yeye kama yeye, alhamdulillah. Kama vipi awe rais wa milele. Anatufurahisha, unaona? Sisi ndo Yanga. Hii ndo Yanga. Ukiongelea Yanga ongelea Real Madrid, Arsenal. Ukiongelea Simba ongelea Kandondo Cup, Mtibwa. Narudieni tena. Mayele mfananisha na Ronaldo Dreamer aliyostaafu. Lakini Chama mfananisha na huyu hapa wa Geita, nani mshambuliaji wa Geita huyu? Hamna chochote. Lingine namalizia lingine kabisa. Simba ninyi wanaume mmeshiba, washabiki nendeni mkabebe mizigo, piga watu roba ili mpate pesa, msajili wachezaji, msimtegemee Mo kaisha. Nendeni mkasajili wachezaji, kama vipi nini hamna pesa kule Zaire wanauza vidole. Nendeni mkakatwe vidole. Mje hapa mkasajili wachezaji, msimtegemee Onyango, si Chama, fukuza wote. Leta wapya. Hapo ndo mtamfunga Kagera. Hapo sio mimi. Lakini bila kusajili mtafungwa mpaka na Kagera. Narudieni tena, nilikuwa naomba TFF waseme hivi, washabiki wa Yanga kindakindaki sisi, wakina Kigelegele, wakina mzee wa Toporo, tuvae jezi, sisi tuvae jezi. Alafu Kigelegele ndo awe kipa. Tuingie uwanjani. Alafu na Simba kila kikosi chenyewe cha Chama kiingie, Peter Banda awe awemo, Chama awemo, tunamfunga.
Yaani nyewe washabiki mcheze na timu ya Simba.
Narudieni tena kwa akili yangu timamu. Sisi washabiki wa Yanga kindakindaki sisi wakina Kigelegele, mzee wa Toporo, Daudi Yanga, tuvae jezi 11, Kigelegele ndo awe kipa. Tuingie uwanjani na Simba waingie wenyewe kabisa, wakina Chama, Peter Banda, Manula. Wallahi wa billahi tunamfunga.
Wewe shetani wa Yanga pale katika pichi utakuwa unacheza namba ngapi?
Mimi nitakuwa namba 9 mshambuliaji na namfunga.
Yaani Onyango wewe ndo wakukaba.
Onyango mimi hawezi kunikaba kaisha, mimi naisa Onyango hajanyonya maziwa ya mama. Onyango mimi naisa kasika kazaliwa njiti, sio matusi. Tunaona kashaandika barua, oh naomba mniache. Kashaandika barua na maana hana chochote. Kwisha. Hii ndio Yanga. Ukiongelea Yanga unaongelea watu goli kwanza. Bwana JCM asifiwe Yanga. Ndio, Bwana JCM asifiwe Yanga. Maana yake milele amina. Rais engineer mwenye akili timamu. Akili moja ya engineer ni sawa sawa na akili zote za viongozi wetu wa Simba.
La mwisho kabisa, shetani wa Yanga, leo mnashinda ngapi mbele ya Marumo?
Leo ni goli hizi Mbili.
Mbili.
Nikienda kule South Africa, naenda kufunga goli moja, naenda kucheza nusu finali. Napiga kigoli naleta kombe hapa Jangwani.
Naomba uitazame Manara, kamera ya Manara TV sasa hivi pale. Uitazame. Na uahidi. Baadaye mimi tutakutana, tutatafutana. Unashinda ngapi?
Goli hizi mbili.
Mbili.
Nataka niongee lingine. Watanzania wote mjue kwamba TV ya Manara ina kibali cha Mungu. Ukiifuatilia inainua michezo, iko vizuri, ukiifuatilia iko safi, ina watangazaji wazuri. Ukifuatilia Manara TV utaburudika, na yenyewe imechangia kukuza michezo. Manara TV iko safi. Shetani baba labiati.
Bwana, huyo ni shetani wa Yanga akikwambia kwamba Yanga leo hii lazima aweze kuondoka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Marumo Gallants. Yote hao ni sehemu ya mashabiki katika kujitapa kuelekea mchezo huo wa shirikisho kafu barani Afrika. Mimi naitwa Ali Upuju, bado tutazidi kusomba tuweze kuangalia ni yapi ambayo hasa mashabiki wanayo ya kuzungumza kuelekea mchezo huo wa leo. Au sivyo? Karibu sana na usitoke.